Karibu katika chaneli yetu ya T4B Skills, chaneli ambayo inakufundisha namna gani ya kutumia platform za aina mbalimbali. Leo nataka nikufundishe ni namna gani unaweza ukanunua bidhaa ukasafirisha bidhaa kutoka kwenye Alibaba. Alibaba ni mtandao namba 1 duniani ambao watu wa bidhaa mbalimbali, watu wananunua bidhaa kwa bei ya jumla duniani kote. Sasa leo nataka nikufundishe ni namna gani na wewe ambaye unapatikana nchini Tanzania unaweza ukanunua bidhaa zako kutoka Alibaba mpaka ikakufikia. Na kufundisha hatua kwa hatua, na video hii naomba uiangalie mpaka mwisho, maana itakuwa ni faida kwako wewe mtazamaji au mfanyabiashara. Unaweza ukapata ni jinsi gani ya kununua bidhaa kwa Alibaba kwa bei rahisi. Kabla ya kuendelea katika video hii, ningeomba usubscribe katika channel yetu, tukiwa kabisa tumedhaminiwa na Shopconi. Shopconi ni tovuti ambayo inauza bidhaa mtandaoni, unaweza ukaitembelea, inaitwa shopconi.com. So okay. Ukiwa una akaunti Alibaba unatakiwa uwe una akaunti ambayo umefungua, na kuna maelezo kadhaa ambayo unatakiwa uiweke katika tovuti ya Alibaba. Hii ndo Alibaba. Hii ni Alibaba ambayo inapatikana nchini China, na mmiliki wa Alibaba anaitwa Jack Ma. Alibaba ilianzisha miaka ya zamani ijayo, na sasa hivi ni namba moja katika watu kununua ni soko namba moja la kununua bidhaa kwa bei ya jumla mtandaoni. Unaweza ukanunua bidhaa katika makampuni fulani au viwanda ambavyo vinauza bidhaa zao katika Alibaba. So unapokuwa unataka kununua bidhaa kutoka Alibaba ukiwa nchini Marekani na nchi ambazo zimeendelea kubwa, inakuwa ni rahisi kununua bidhaa na kukusafirishia, lakini katika nchi zingine inatakiwa uwe na wakala. Huyo niseme kwamba neno agent. Agent ni mtu ambaye anasaidia wewe kusafirisha bidhaa katika nchi yako, maana kuna viwanda vingine haviwezi vikasafirisha bidhaa katika nchi za Afrika. Sasa ukitaka wasafirishe bidhaa katika nchi ya Afrika unatakiwa uwe una wakala. Sasa na leo nataka nifundishe namna gani ya kumpata wakala, namna gani hatua kwa hatua unaweza ukanunua na ukasafirisha mizigo yako katika wakala. Unapokuwa na kwenye Alibaba, vitu ambavyo unatakiwa nao, unatakiwa na kadi ya benki, anwani yako na majina yako kamili na namba ya simu. Na unaweza ukaweka maelezo zaidi na zaidi katika akaunti yako, lakini hayo sio mambo ambayo nitakubezi sana. Nataka nikufundishe tu ni jinsi gani unaweza ukanunua na ukasafirisha bidhaa zako kutoka China mpaka Tanzania. So ngoja tuingie. Ndio kama hivyo Alibaba yangu inafunguka na unaiona. So one second. Ndio nifanikiwa kufunguka, na hapo ndo kitu ambacho inapofunguka nafikiria kwamba hapa nimekuja kufanya nini. Ni kwamba nataka ninunue viatu. Nataka ninunue viatu kwa bei ya jumla. Kitu ambacho nataka nikufahamishe ni kwamba Alibaba unaweza ukanunua viatu kwa bei ya jumla, ukanunua kimoja kimoja, ukanunua rangi unazotaka, maana ukachagua. Twende niende kukuonyesha hii katika matendo. Mfano, hizi ni nguo, mfano nguo za kike. So hizi nguo za kike wanatuonyesha viwanda tofauti tofauti na maeneo ilipo. Hii nishai kusikia sasa, hili jina la UE nishai mfano majina ya China yanakuwa magumu kutamka. Nishasikia hii sana, hii hapa na Shenzhen, majina ya China, msamahani kwa hiyo. Haya majina siyajui, mimi najua tu kununua bidhaa katika hii, lakini hizi ni city ambazo zinapatikana China. Kwa hiyo tunaweza ukaangalia city mojawapo ambao unaweza ukanunua, na vile vile ni kwamba hivi ni bidhaa ambazo zinapatikana katika tovuti ya Alibaba. Kuna mabidhaa mabilioni, mamilioni ya bidhaa ambayo inapatikana. Sasa inategemea na ile bidhaa ambayo wewe unayotaka. Lakini ukiwa kwa mfano unataka viatu, unaweza ukaandika tu shoes man, mfano shoes man. Unaandika shoes man na viatu hivi hapa vinakuja. Na uzuri unatakiwa ukiwa unatafuta kitu unaweza ukakitafuta kwa muda mrefu. Kwa kuepuka kutafuta kitu kwa muda mrefu, msamahani kidogo, kompyuta yangu imeshafanya kazi sana, kwa hiyo inakuwa slow, inatakiwa ipumzike, lakini ngoja tumalize hii video nitaweza kuipumzisha. Ndio maana unaona inakuwa slow, picha zionekani kwa haraka, imeshafanya kazi masaa 24, imefanya kazi kwa muda mrefu. So mfano Kwa hiyo kutakuwa kuna usumbufu kidogo wa kuona picha kwa haraka. Kwa hiyo kwa mfano hivi viatu hapa, naweza nikaklik hivi viatu, nataka kununua hivyo,
It's glad to introduce our popular shoes to you, a classical shoes.
Let's have a look first. Look at the shoes.
toa kule. So kwa mfano hivi hapa viatu ndo kama hivi hapa, viatu ndo kama hivi hapa. Hivi viatu ni kwamba bei yake ni dola 17 na dola 7.75, na hivi viatu vinapatikana katika rangi nyeusi, nyeupe na